Watu wengi wanajua mi Faridi ni ndugu yangu wa damu. Mi Faridi sio ndugu yangu wa damu. Faridi yeye ni rafiki yangu wa muda mrefu ambao tumekuwa tukikaa wote tangu tupo kempu Mkubwa na Wanawe pale. Kuna kipindi ilitokeaga issue moja hivi, tulisafiri tulienda Mwanza kwenye show. Kwa nimetoka Mwanza nimerudi, yeye nilikuwa nimemwachia chumba. Nikakuta kabati langu limeibiwa nguo zote. Kwa uongozi pale ukataka nimfukuze huyu sababu haiwezekani vitu viibiwe na yupo ndani, maana yake akaonekana kama yeye kahusika vitu kuibiwa. Lakini nikamwona ni rafiki yangu ambaye mimi nina mapenzi naye, nikanambia basi usio unakuja mchana, wewe unakuja usiku muda wa kulala ili viongozi wasifanyeje? Wasikuone. Ikaenda mipango ya Mwenyezi Mungu, Faridi alimpotezaga baba yake mzee Kinyama. Kwa alipompotezaga mzee wake, mimi nikanamtaniaga kwa sababu alikuwa anakaa chumbani kwangu mimi. Alikuwa anakaa watu wengi sana. Siwezi kuwaelezea wote hapa. Wasanii wengine ambao sasa hivi pia maarufu walikuwa wanakaa kwenye geto langu. Watu wengi sana. Nikamwambia Faridi, mzee wako amefariki. Ila mimi nitakuwa kama mzee wako. Kwa alikuwa anakaa matani, tunacheka, tunapiga story. Lakini kwa nini nilisema mimi nitakuwa kama mzee wake? Mimi siwezi kuwa baba yake. Ila mimi naweza kuwa rafiki yake mmoja ambaye kwa pamoja tutashirikiana kutimiza ndoto zetu. Na mwanzoni alichagua kuniamini yani. Nilipokuwa namwambia bro, mimi naweza nikafanikisha hili na hili na hili, wewe nivumilie, niwekee ustahimilivu.
Yes, so speaking about kupeana mazawadi na kupeana magari na vitu kama hivyo, sasa Mbosso ameamua kushow love kwa rafiki yake wa karibu sana ambaye wana urafiki takriban zaidi ya miaka 5. Anajulikana kwa jina la kama Faridi Mtupisi. Yes, so siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake Faridi Mtupisi, Mbosso akaamua amzawadie gari bwana. Sasa Faridi amefunguka kwa ukubwa uhusiano wake yeye na Mbosso, pia uhusika wake pale Kani Music. Huyu hapa Faridi.
Mimi na Mbosso tunaishi pamoja huu takriban mwaka wa 15 ama wa 16, kwa sababu ni tangu mwaka 2022.
Okay.
Lakini miaka hiyo 2022, lakini hapo kuna miaka kama 5 nyuma tulikuwa tuko wote tu Mkubwa na Wanawe pamoja.
Ndio ndio.
Kwa hiyo ni miaka mingi. Na katika vitu ambavyo yeye mwenyewe anajua mimi napenda, mimi wanapenda sana mambo ya ku drive, iwe gari, iwe pikipiki, iwe nini. Mimi napendaga tu ku drive.
Ndio.
Hata watu wanaotujua mara nyingi tukiwa tunatembea, mimi ndo namuendesha Mbosso muda mrefu sana.
Ndio ndio.
Kwa hiyo sikujua alifikiria nini, sikujua yuko na plani gani, lakini nilichoona nikanitimizia ndoto yangu.
Ndio ndio.
Kwa sababu anajua mimi namna gani napendaga haya mambo ya kudrive, napenda magari na vitu kama hivyo. Lakini zaidi na zaidi ni kwamba tumeishi kwa upendo, tumeishi pamoja kama ndugu. Amenisaidia sehemu kubwa sana ya maisha yangu.
Ndio ndio.
Tangu alipofariki babangu 2017, yeye ndo amekuwa kama mlezi wangu yani, kwa jambo langu lote la kifamilia, la kikazi, la wangu mimi binafsi, yeye anasimama sehemu yangu na mimi huwa nasimama upande wake kwenye jambo lolote.
Ndio ndio.
Kwa hiyo tuliamua tu kuishi kwa upendo, kuishi kwa kusaidiana mpaka leo hii, lakini kwa asilimia kubwa amenisaidia sana na nashukuru na nampongeza na nafurahi pia kwa hiki ambacho amenipatia.
Ndio.
Ni kitu kikubwa sana kwangu.
Faridi, labda mashabiki wanajiuliza pale Kani Music, wewe Faridi upo karibu sana na Mbosso, lakini unahusika kama mtu gani? Dereva, meneja au tukuelewe vipi hapo kaka?
Mimi nafasi nyingi.
Ndio.
Na nacheza sehemu nyingi sana. Kwanza mimi ni operation manager, lakini pia ni assistant manager, lakini pia ni DJ wa Mbosso.
Okay.
Alinilipiaga masomo ya DJ, na ndo sasa hivi nampigia muziki kwenye show zake zote.
Okay. Sawa.
Ni DJ na shoot, nafanya kila kitu.
Okay. Katika matamanio yako kumiliki gari, ulikuwa unaona kwenye miaka hii hapa, labda mwaka huu au mwakani, au ilikuwa unaonaje?
Hapana, nisikufiche. Nilikuwa na nilikuwa na plan ya kumiliki gari, lakini sikuwaza kama ni kwa mwaka huu au mwaka gani. Ndio kwanza ni mwaka huu juzi tu hapa nilinunua tu pikipiki ambayo ndio nilikuwa natumia kwenye kazi zangu.
Yo.
Umeona, na mpaka ninapokaa naye namwambia nataka ninunue pikipiki nyingine aina fulani, hii pikipiki hii ni mwajiri kijana, ndio napata hela nyingine, lakini pia napata usafiri mwingine wa kwenda ofisini.
Ndio.
Kwa hiyo tunakaa napiga tu stori za kawaida na haniambii.
Kama amenipangia kitu kikubwa kama hiki. Kwa hiyo sikufikiria kumiliki gari kwa kipindi hiki.
Na lile gari Mbosso ambalo amekuzawadia lina gharimu kama shilingi ngapi hivi Faridi, kwa kutuibia siri?
Hata sijui kwa sababu mi nimepewa tu gari. Kwa hiyo sijui gari ni kiasi gani.
Ndio.
Unajua. Mimi tumerudi tu kwenye show, tumefika hapo tumekutana gari. Kwa hiyo hata kupata muda wa kumuuliza umenunua wapi, umeagiza wapi, shilingi ngapi, sijapata hata huo muda wa kumuuliza.
Faridi, lakini tunakumbuka Mkubwa na Wanawe, wewe ulikuwa kama kwenye engo ya comedian fulani hivi, ulikuwa kama mchekeshaji. Ilikuwaje Mbosso akakuamini na ukashift huko kwenye mambo ya muziki sasa?
Kwa sababu Mkubwa na Wanawe tulikuwa tunafundisha kila kitu. Yaani ukishakuwa Mkubwa na Wanawe ni kituo cha sanaa.
Ndio.
Unaweza ukawa mwigizaji ukafanyisha mazoezi ya sauti na waimbaji, unaweza ukawa mwigizaji ukafanyisha mazoezi ya kucheza na dancers, unaweza ukawa dancers pia ukaambiwa ukaigiza. Yaani tulikuwa tunafanya hivyo, japokuwa kila mtu ana engo yake. Kwa tunaanza mazoezi ya pamoja, baadaye kila mtu anaenda kwenye engo yake. Kwa hiyo mimi kwa Mkubwa na Wanawe amenifundisha vitu vingi, kwa sababu hata bendi nafunga. Kwa hiyo najua vitu vingi sana vyote kupitia Mkubwa na Wanawe. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana mimi kutoka kwenye upande wa uigizaji mpaka kuswitch kuja kwenye masuala ya music.
Haya Faridi, mimi nikushukuru sana for your time, my man.
Asante, nashukuru sana.
Sema kabisa mwaka huu nitafanya juu chini, yani nitafanya juu chini ndugu yangu upate gari. Na namshukuru Mungu kanipa nguvu. Tunaweza tukawa tumechelewa lakini hatujachelewa. Huu ni wakati ambao Mwenyezi Mungu aliandika kunipa nguvu ya kufanikisha hili. Kwa hiyo ni gari yako, ni ya kwako yani sasa. Ya nini? Mali yako na hata kadi yako itakuwa na jina la kwako wewe.
ST Bongo, nyumbani kwanza.